Upendo.
Asante sana Ezekiel Mambopo. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa ya habari na sasa ni habari za biashara na uchumi. Serikali ya Tanzania imesema haitasaini majadiliano ya mkataba wa kibiashara na kiuchumi wa Economic Partnership Agreement, yani EPA, baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Ulaya uliopangwa kufanyika Julai 18 mwaka huu, hasa baada ya sintofahamu ya Uingereza kujitoa katika nchi za Jumuiya ya Ulaya.
Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Azizi Mlima akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam ametaja sababu tatu kubwa za Tanzania kutoweka saini na kuwa ni pamoja na kulinda hali ya uchumi wa nchi ya Tanzania ambapo unaweza kuwa fursa ya uwekezaji na viwanda na kusababisha Tanzania kuwa soko la bidhaa toka nchi za Ulaya.
Kwa hiyo kufuatia hali ya sintofahamu iliyoko ndani ya Jumuiya ya Ulaya, lakini vile vile dhamira yetu kama nchi ya kujenga uchumi wa viwanda, tunaona huu sio wakati mwafaka wa kuweka mkataba huo, kutia saini mkataba huo. Lakini sisi kama Tanzania tulikuwa tunatakiwa tusaini huo mkataba kupitia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa imepangwa ifanyike tarehe 18 Julai. Tunaona kwamba bado hatuko tayari, na maana yake ni kwamba itabidi tupitie zaidi mkataba huu tuone hapo itakapokuwa wakati mwafaka, basi serikali itakuja kufanya hivyo, lakini sio kwa sasa hivi.
Kuhusu hatima ya nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mkataba huo, amesema kila nchi itaamua yenyewe, hasa baada ya kutafakari na kuangalia faida na athari za mkataba huo, na kueleza bayana kuwa mkataba huo hauna tija kwa taifa, hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania imejipanga kuwa nchi ya viwanda na uzalishaji na sio.